Unaangalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Huku na huku, huku na huku, huku na huku. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, inadaiwa kwamba eti ndugu yetu watoka nitoke, mahusiano yake ya muda mrefu sasa hivi yanalegalega, yanatetereka. Eti watu wanasema ua jeusi limempitia, aka jini mkatakamba. Wengine wanasema chanzo ni uzito, wengine wanasema chanzo ni wazifa. Inasemekana lakini eti. Halo Peter Msechu.
Halo.
Halo mzee baba.
Yes.
Inakuwaje Peter Msechu?
Nani anaongea?
Ndugu yako bwana hapa Soudy Brown, nikasema nikupigie kukujulia hali.
Kulikoni?
Wapi hiyo mzee baba?
Mimi mwenye mishemishe fulani tu hapa round posta.
Sikia.
Naam?
Home fresh wa jambo.
Nani?
Home fresh wa jambo.
Home salama tu mwanangu.
Nilikuwa naongea na watu hapa eti wanasema sema, nikasema nikucheki mzee baba. Wanasema eti sijui ua jeusi sijui limekutembelea na nini.
Bana vitu vingine vya familia tulikuwa tuviache vikae kifamilia bana kidogo. Unajua watu wanaongea sana, lakini utasema mimi mwenyewe nitakapofikia muda wa kusema kama ni kweli wale weusi au wekundu.
Shemela amezingua nini tena jamani?
Naam?
Shemela kazingua nini?
Hayuko salama, yuko salama, yuko salama.
Lakini ndo mbona mnataka kuachana kabla hata ndoa haijafungwa?
Mimi sijasema watu tumeachana, lakini yuko salama, watu wafahamu tu yuko salama.
Jini mkatakamba anaitingisha ndoa.
Sisi ndio watu wa Kikristo wa dini mpaka kamba hawezi kupita. Yaani kama itafikia muda wa kusema nitasema mwenyewe, lakini watu wasiashumu vitu, watu wasianze kuongea vitu vingi. Naona vitu vinaongelewa vingi sana. Kama kusema nitasema mimi mwenyewe.
Unamuoa rasmi lini?
Naam?
Lini unamuoa rasmi?
Nasema
Lini unachukua jiko rasmi?
hiyo ni mipango yetu, tukikamilika sawa tutaweka sawa.
Lakini mzee baba umechelewesha chelewesha sana tatizo.
Mipango yetu, unajua mimi sikuwa na haraka naye sana kwa sababu nimekaa naye miaka zaidi ya 6 7, nikamvisha pete, nadhani ulikuwepo. Kwa hiyo tunajipa muda, si hatunaga haraka kwa sababu tunajua harusi watu hawezi kuja wakaangaliana, lazima mjipange.
Kwa hiyo unamchunguza tu kipindi chote hicho.
Naam?
Kipindi chote hicho unamchunguza tu.
Mimi si mchunguzi tu, niko napanga naweka mipango sawa.
Kwa hiyo Shilawadu wanaposema kwamba penzi la Peter Msechu limepitiwa na ua jeusi, limetikisika, tuwaambie nini?
Kama kuna ukweli wowote wataupata ukweli kutoka kwangu, kama kuna uongo wataupata kutoka kwangu. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri tuiache hivyo.
Ngoja ni mcheki Baba Levo hapa nimuombe ushauri kidogo. Anaweza akawa na neno la kuzungumzia kuhusiana na hili.
Sasa yule ndo mpuuzi ataniharibia ndoa yangu sasa hivi, mpumbavu yule.
Baba Levo?
Halo?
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 Mambo vipi?
Unasemaje nani?
Ndugu yake na Peter Msechu hapa, nimekupigia kutaka kupata maoni yako. Kwa nini eti penzi la Peter Msechu na Shemela yetu yule kama lina legalega?
Bana nasema hivi, bwana waache bana ndugu yangu, waache, utamaliza ndugu yangu. Hawa ni ndoa ambao wanakwenda kufunga ndoa, bado mambo ni machanga. Acha bana ndugu yangu bana Sudi, acha umbea kwenye hili swala. Mimi nadhani hilo linaeleweka vizuri bana.
Wewe umewashauri kitu gani? Maana ilikuwa tunapita huku na huku, walau basi nyie watu wa karibu muingilie kati.
Mimi nakushauri wewe, acha. Mbona bwana Sudi bana, acha hivi vitu kwa sababu ukija kuangalia umeshambulia Diamond, umemshambulia mpaka wameachana. Umeelewa? Umekwenda kushambulia matumizi ya mtoto wa Hamisa mpaka akataka kukosa matumizi ya Hamisa Mobetto. Sasa huku kwa Msechu ndugu yangu utamuua kwa pressure. Acha bana ndugu yangu bana, acha. Mimi naomba uache ndugu yangu bana Sudi.
Kumuua kivipi mzee baba?
Bana, acha ndugu yangu bana, hawa bana bado ni nanili, mambo yao bado ni mapya mapya. Acha, utamuua kwa pressure ndugu yangu bana Msechu. Acha bana Soudy Brown bana.
Tatizo litakuwa kwa upande wa Shemela au upande wa Peter yeye?
Wewe lengo lako unataka jibu gani labda? Eh?
Wewe unazungumziaje mahusiano yao kutetereka kama hivyo, na nasikia kuna jini mkatakamba?
Mimi nachojua wanapendana na hakuna mwenye tatizo. Maana zamani nilikuwa najua tatizo ni Peter Msechu kwamba anakibamia, lakini ni siku moja nilimchungulia na aisee, ilikuwa ni hatari. Mzigo upo, yuko vizuri. Wako vizuri. Nilimkuta sehemu alikuwa anakata gogo, yuko vizuri. Nikaona kumbe bwana unamsingizia bure bwana.
Shilawadu, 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 mmenitoa chambo.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.